Viongozi wa serikali za mitaa wametakiwa kuwazuia wananchi kufanya shughuli za kilimo karibu na mito pamoja na ziwa ili wasiharibu mazingira. Kauli hiyo imetolewa na mbunge wa jimbo la Ilemela ambaye pia ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Dr. Angeline Mabula, mara baada ya kukagua daraja la Chasubi, ndipo akawataka viongozi hao kusimamia sheria za usimamizi wa mazingira na kuhakikisha wananchi hawaharibu mazingira ya mito na maziwa.
Watu wamelima lakini maji yapo. Tunatakiwa kuacha mita 60 kutoka kingo za mto, lakini tayari mlishavuruga hapo. Ukiangalia huko kote huko hakutakiwi kujengwa kitu cha kulimwa kitu chochote. Shughuli za kibinadamu hazitakiwi hapa. Nyinyi mmeenda mbali zaidi mpaka mnalima ndani ya mto, haiwezekani. Makamu wa Rais kila siku anapigia kelele habari ya kutunza mazingira. Hapa nyie mnatunza mazingira, mnaharibu. Huu mto ungekuwa uko huru, maji mngepata muda wote, wala kusingekuwa na shida. Leo hii mmelima, mvua zimekatika muda mrefu, lakini bado kuna maji. Haya maji mnayatumia vibaya katika kilimo cha ndani ya mto. Nani ulimwona analima ndani ya mto? Sasa kwa sababu hawa wamelima, hatuwezi kufanya dhambi ya kusema watoe. Tunasema watakapovuna mazao haya mtu asilime humu, vinginevyo hapa ilikuwa ni kuamrisha mto ule usambazwe pale, mazao yote yasambazwe ili mto uwe huru. Lakini tunatambua mazingira, hali ya hewa. Sasa leo tukisema yule karibu anavuna, tukisema tuvuruge atatulaani, si ndio? Kosa unapofanya kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa, na hasa pale unapokuwa umeshapewa taarifa. Hewa iwe vizuri, kufanya mto wetu utiririshe maji vizuri na muweze kupata maji vizuri, hutakiwi kulima humo. Kwa hiyo huwezi kusema tangu zamani nilikuwa nalima hapa. Ukishavuna hapa huruhusiwi kulima tena. Ukilima watakukamata, watakufunga. Unasikia?
Sasa mimi nimeelewa.
Umeelewa eh? Sasa utakapovuna, mwenyekiti, kaeni kwenye serikali yenu ya mtaa, angalieni maeneo yenu ya mtaa, mzungumze ili apate shamba aweze kulima, asilime humu. Lakini hapa kwa mujibu wa sheria ya mazingira ni marufuku ogotungwa.
Hata hivyo, Dr. Mabula amewahakikishia wananchi wa mtaa wa Iseni na Iponyabugali kuwawekea umeme kwa mwaka wa fedha.
Mwaka huu wa fedha, Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Nishati, kijiji mtaa wa Iponyabugali na Iseni wanakwenda kuwekewa umeme mwaka huu na tayari wamekwisha anza. Mtu wa TANESCO bahati mbaya hapa hayupo, kwenye mkutano wa hadhara atakuwepo na nitamwambia aorodheshe vijiji vyote au mitaa yote inayokwenda kupata umeme. Iseni na Iponyabugali, mzee Mahola mmo, mnapata mwaka huu. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan huwa haidanganyi. Hapa tunapoangalia nguzo zile pale, nataka kuwathibitishia haya yote tayari yameshawekewa kwenye mpango na bajeti imepitishwa na umeme mtakwenda kupata, na ndio ule umeme wa 20,000 na ngapi? CCM oye!
Mbunge wa jimbo hilo amefanya ziara ya siku 4 ambapo amekagua miradi mbalimbali ikiwemo shule za msingi, sekondari, vituo vya afya na daraja. Maridhia Ngemela, M24 Online.